Shukuru na hata kuinua jina lako. Tunajua hakuna Mungu mwingine kama wewe, na ndio tuko hapa mbele yako Bwana. Tumejua tumepitia mengi, hiyo wiki imeisha Jehova, na hata sasa Mungu ubali uko na sisi. Tunajua kuna wengine wako na mashida mingi, na Bwana sisi hakuna kitu tumefanya maana ukatutoa huko, ila neema tu yako Bwana. Tunajua kuna wengi wamepitia kwa magumu, kuna wengi wamekosa chakula, kuna wengine hata wamekosa pesa ya kurudisha watoto wao shuleni. Bwana wanaona tu manyumbani watoto wao wakiwauliza watarudi shule lini, lakini sisi Bwana umetubariki hivyo tu bure, tumerudisha watoto wetu shule na wanaendelea na kusoma. Tunakuomba Bwana, hata wao Bwana hawajaenda shule, Mungu una nguvu wa kufanya mambo yoyote, na tunawakumbuka wote, na tunasema Bwana uendelee kuwafanya mema. Watoto wasilalamike kwa wazazi wao kwa nini hawajaenda shule. Bwana utafanya mambo ya ajabu na watafika pahali wanataka. Tuko mbele yako Jehova, asubuhi njema, tukikushukuru na hata tukiinua jina lako. Tunajua sisi ni wakosaji, tumepitia mambo mingi na yengine hata haifai Bwana tukuja kwa nyumba yako. Tuko hapa ndio utusamehe, na tunakuomba Bwana yale yote tumepitia yote uwe unatusamehe na tuendesha mbele. Kwa mafamili zetu kuna wengi hata wamekosana manyumbani kwa mambo tofauti tofauti. Bwana tunakuomba uingie huko, endelea kufanya mazuri. Ile familia ziko na baraa, endelea kuwasikanisha. Vile tumeambiwa siku ya leo ni siku ya kusikanisha kila pahali. Bwana tunakumbuka hata kanisa letu, tuweke pamoja Bwana. Yale yote imepangwa na wakubwa wetu Bwana, tuendelee kuwafuata na tuendelee kufanya vizuri kwa kanisa. Tunajua hata kuna wengine hawajafika Bwana, tunakuombea pahali wako wafike, na ndio tuendee tukiwa pamoja. Nyumba yako ni nyumba ya kuabudiwa, ni nyumba yenye mambo mazuri, na wale wataingia hapo hawatatoka vile wamekuja. Wale wamekuja na mizigo mizito, tunajua Bwana utawawekea chini na watarudi wakiwa sawa. Kuna wale watu wao wako manyumbani, wengine ni wagonjwa, wamekosa hata pesa ya kuwapatia dawa. Bwana wewe una nguvu ya kufanya mambo yoyote. Mungu una nguvu ya kufanya vyema, una nguvu ya kuwaponya. Juu hata unaponyaga hata wale wajaenda hospitali. Tunawakumbuka na tunawauliza Bwana, endelea kuwa na hawa. Tunakumbuka hii wakati mgumu, hii wakati tunaenda kwa uchaguzi. Wewe Bwana ndio unajua wale umeweka mbele. Sisi tu ni kuenda tu kuhakikisha tumeweka kura zetu, na wewe mwenyewe ndio utatuchagulia kiongozi. Tunaomba nchi iwe na amani, tunaomba watoto wetu wakiwa shuleni wasome na amani, wale wako manyumbani wakae na amani, hata sisi pali tuko tukae na amani, hata wazazi wetu tunawakumbuka pahali wako, endelea kuwaweka vizuri, endelea kuwalinda na uendelee kuwafanya vyema. Sasa tuna watoto, hata wale watoto wadogo endelea kuwatunza. Wale hawana kazi Bwana wapatie kazi, wale kazi zao zimeharibika wapatie kazi, watengenezee kazi zao. Na tunakushukuru na tunainua jina lako. Tuko hapa Bwana tukitaka utubariki, na hata tukitoka kwa hii kikao Bwana tuende na baraka zako. Tunakumbuka hata hii kanisa yetu, endelea kuwabariki, endelea kubariki hata mchungaji wetu na familia yake, na wakiendelea kutuongoza watuongoze tu na amani, ukijua Bwana wako na wale watu wako nyuma wao. Tunakuombea Bwana, hata yale yote imetuzunguka unaijua, endelea kuwafanya na uendelee kuyalinda. Tunakuomba na machache tukijua tuna mengi, katika jina ya Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Jina lako utukuzwe, ufalme wako na uje duniani hapa mbinguni. Tupe riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama vile tunasamehe wale wametukosea, usitutie jaribuni, lakini tuondolee na yale maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na hata milele. Amen.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni
PCEA KCC Church. For I have a poem entitled Politics. Politics, politics. Aha, Mr. Politics, here you come. We have been in peace without knowing I am from this or that time, but now we want to divide us. When we watch news, we hear UDA, Wheelbarrow, Azimio, La Umoja, and many more. We don't understand this. All we need is peace. We don't vote, but you parents and teachers, you vote. Be wise and love one another. Now we are seated together. Onyango, Kamau, Wekesa, Hadija, Kipchoge. Come August, vote, don't fight. We need peace. Thank you. Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi ni Mkenya, mwananchi mzalendo. Shukran.
Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno thĩna itangĩona. Kuma ndaheana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Mwathani ũcio wakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩ we, nĩgetha ũnyonagĩrĩrie. Ũrĩa ngũcihũthĩra ngũgocithagie, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Gĩai na hinya mũũmĩrĩrie ngoro, inyuĩ aarĩ na ithe witũ. Tondũ Jesũ agĩtana igũrũ oige, tonyai gĩkeno-inĩ gĩakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Mwathani wakwa niĩ nĩngwendaga, we mũtũma muoyo wakwa. Ũndeithagie werũ-inĩ wĩ nyeki nduru, wĩ maĩ maingĩ itangĩnyota. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Muoyo wakwa nĩndaiga moko-inĩ maku, we Jehova we wangwĩrĩire. O we Mwathani mũramati wakwa, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania.
Rĩ maũndũ maya rĩ ona maikarĩte atĩa nĩ mamũkũrĩra. Ii he. Ii. Wewe nyinyi watoto simama, sikaeni. We hey, unaona hii maneno ya siasa iko namna gani? Wewe kwanza nilisikia kwanza wewe ni wa chama gani?
Mimi niko kwa mboga ama ni aje?
Wacha wewe wacha nikwambie. Ile chama inawika saa hii ni hii chama ya ugali.
Ai? Ni mnaona?
Hakuna una wacheni niwaambie, bora haiwezi kuja kabla ya nini? Kabla ya ugali. Ugali ndio inaishika. Wacha nikwambie bei. Ile chama iko na uwezo wa kusaidia mpaka nchi.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Hai, habari ya dadi.
Mzuri sana.
Mimi nashukuru mzigo wa mboga.
Mheshimiwa, karibu mheshimiwa. Yani karibu mheshimiwa.
Shika, shika. Asante, asante.
Karibu sana, karibu.
Wana mboga oye! Wana mboga oye! Wana mboga oye! Asante. Shika, shika bana. Kwa majina naitwa Amanda na nimesimama chama ya mboga.
Hii ni chama.
Na niko na manifesto yenu.
Mboga oye!
Wana mboga oye! Wana mboga oye! Niko na manifesto yangu ambayo nitawapatia, na manifesto yangu ya chama ya mboga iko na pesa, pesa otas. Yaani pesa kibao. Hii chama yangu nimeungana nayo ni serikali yenye inakuja, ambapo masomo shuleni itakuwa ni bure. Bure. Kutoka darasa la kwanza mpaka shule ya upili. Wanaboga oye! Tukirudi sekta ya chakula, wamama wamelia, unga imepanda nini nini nini. Machama ya mboga itasimamia mambo ya chakula. Shule watoto watakuwa nakula bure, watoto wasome. Wanaboga oye! Na nimetembea hii mtaa yenu, nimeona iko na shida mingi sana ya stima, na president mwenye anatoka alitoa pesa ya kutengenezea watu stima. Na nimeona kuna shida mingi sana ya stima hii area yenu. Nikiingia kwa kila boma naona tu giza. Ile serikali inaungana nayo iko na pesa na iko na uwezo wa kuwekea kila nyumba stima. Hii stima hii ni mulika mwizi ile ya Sambasa. Sasa tunaweka stima ya serikali. Na ninakuja tena niwaletee sola kwa kila nyumba.
Mshani gani? Mshani gani?
Wanaboga oye! Wanaboga oye! Na sasa mimi nimemaliza manifesto yangu kwenu. Wacheni niende yu tarehe 8 mwezi wa 8, kura ziko karibu kufika. Mnikumbuke na msinisahau tafadhali. Niko na manifesto mzuri. Kando na hiyo, nitawafanyia mambo mazuri.
Haya, haya.
Sawa eh? Wanaboga oye! Wanaboga oye! Poleni, poleni, nilikuwa nimesahau. Poleni, nilikuwa nimesahau. Wacha nipatie mama yenu kitu awabariki kwa sababu
Kwani ni ya kutafutilia?
wacha nipatie mama, wacha nipatie mama, wacha nipatie mama. Mama, utawagawia. Utawagawia na wapei sukari.
Ikiwa kwa mama pesa imefika.
Na wakule kuku. Kama ni mboga, wanaboga oye! Wanaboga oye!
Ai, hapa hata hakuna kitu. Mheshimiwa gani huyu hata koti dadi hapa.
Wewe wacha nimwambie. Mimi nilimwambia chama ni ya ugali. Na mnaona hii ni manifesto gani? Tunasema hatuna stima na tuko na stima hapa. Karibu. Yes.
Habari yenu lakini mko poa? Na mimi ni Mheshimiwa Kanyeni. Si mmemuelewa?
Yes.
Mheshimiwa Kanyeni.
Hata nisikia uko mtaani.
Ndio.
Wewe ndio unawika kila mahali.
Kidogo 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 tu. Sawa sawa, kidogo tu.
Ndio.
Tusikizane kidogo. Nimeona nitembee boma kwa boma. Si mnajua chama yangu? Chama yangu ni ugali. Mnanielewa? Sinasikizana watu wa mtaa? Ndio, chama yangu ni ugali na niko na manifesto yetu. Moja, tunachunga raundi hii wamama kwanza mbele. Sikiza, wamama mbele. Kanyeni mipango yake anaangalia wamama sana. Raundi hii nikitembea mtaa mtaa, nimeona wamama wengine wanabebana na mitungi ya gas, wamechoka. Raundi hii tunawawekea mitambo ya gas. Gas ikiisha kwa nyumba, mtakuwa mnalipa na kadi, hakuna kubeba hiyo gas.
Unasikia hapo na maono.
Hapo ni sawa? Na nimeangalia hata mzee, nimeona hata mko na vijana, mko na watoto wazuri, wasichana. Mzee atakuwa anambeba na gari kila boma na inaiwa gari. Hapo ni sawa?
Si nimekuambia chama ni ugali.
Ni sawa? Kwa hivyo sikiza kidogo.
Nimekuambia chama ni ugali.
Kidogo tu, kidogo. Sikiza mheshimiwa. Sikiza mheshimiwa malize. Sikiza mheshimiwa malize. Kwa saa hii niko na haraka juu nimeona hii mtaa iko na maboma mingi, naenda nikio kwa boma kwa boma ndio niwafikishie hiyo jumbe, ndio tarehe 8 tusisahau. Ukifika kwa ballot, baba unasikia? Ukifika kwa ballot kama uko na kijana mkubwa au vijana unafikisha miaka ya kuchaguana?
Yeah. Hata hawa nitawaongelesha watasikia.
Sawa sawa. Sasa utaelekeza kina mama, ukifika pale angalia jina Kanyeni pale juu, chama ni ugali, na si ugali tu, hata kwa boma nitakuwa namletea unga kila wiki.
My dear, nilikwambia chama ni ya ugali.
Sikiza kidogo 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 kidogo, ndio mheshimiwa amalize. Anataka kutembea tembea, nitawachia kitu, si ndio? Nitawachia kitu. Ngoja, najua, ngoja kidogo kidogo, msichana, tunawaangalia. Wacha niongee na baba kidogo, juu baba anajua kuwawa.
Haya, asante sana.
Na mkumbuke sana, mkumbuke.
Sasa my dear, mimi nilikwambia hii chama ya ugali, unasikia iko na maneno mzuri. Sasa ile kamtungi ulikuwa unabeba kwa mgongo. Sasa tunaona inaendelea. Mimi kaa chini. Nakwambia ngoja. Ngoja. Hapana. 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 Kwanza wewe kijana wewe. Wewe unataka kuongelesha. Ngojeni, tunaongea.
Mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Amen. Ah, huyu ni mchungaji. Huyu ni mchungaji.
Chama cha wachungaji oye!
Bwana asifiwe. Yeah.
Wachungaji oye!
Nilikuwa napita nikasikia kelele hapa kwa wana KCC. Nikasema niingie nijue ni shida gani iko hapa. Habari ya baba ya
Nzuri nzuri sana. Yeah.
Ni shida iko hapa.
Sasa shida iko sababu unaona hii mambo ya uchaguzi inakuja. Kuna waheshimiwa wamepita hapa.
Ndio.
Na sasa kama mimi baba nilitembea huko kwa mtaani nikapata vijana na wazee hapo upande ya chama hii ya ugali. Sasa ndio hapo tulikuwa tunaelezana na mama na tena wanasiasa wakapitia tu hapa. Wote ni wa ugali na wengine ni wa Kanyeni. Sasa
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Tunapofika mwezi wa 8 itaisha, lakini hii familia haitaisha, iko baada ya uchaguzi, itaendelea kuwa baada ya uchaguzi.
Kanyeni oye!
Hata baada ya uchaguzi hii familia bado itakuwa. Kitu ya maana ni kumtumainia Mungu, manake tunajua kwamba hizi kura ambazo tunapiga ni siri. Kura yako ni siri yako. Usipigane na jirani yako, usipigane na watoto, usipigane bibi na mama, msipigane sababu ya kura.
Inaambia mzae alete pesa.
Tunajua kwamba kura ni siri yako, na mambo haya yote mnaambiliwa ni haki yenu, ni mambo serikali itawafanya nini, itawatekelezea. Kwa hivyo kama familia mkae kwa amani, mjue kwamba hii uchaguzi ni ya muda kidogo, lakini familia itafanya nini? Itadumu. Hata kabla uchaguzi kuja, hii familia bado ilikuwa. Kwa hivyo tumtumainie Mungu na tuweke Mungu mbele. Sisi kama wana KCC vile tulikuwa, tuendelee namna hiyo. Bwana asifiwe. Tusimame na neno lake Bwana, tujue kwamba uwezo wetu unatoka wapi? Kwa Mungu. Tuangalie juu mlimani kwenye uwezo wetu unatoka.
Si Kanyeni. Mzae amekata na pesa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo pesa baba na mama watakaa chini wataona vile watafanya, lakini hii ni pesa ya muda kidogo.
My dear, umesikia hiyo maneno?
Mkae
Wacha tuelewane. Hata mimi nimekusamehe.
Jameni, hiki kitu kimoja vile ilikuwa kitamu, hata watoto wale.
My dear, my daughter. Wao usijali, hiyo maneno tutasolve.
Hiyo imeisha. Imeisha.
Si unaona tunaelewana.
Asante mchungaji. Asante.
Bwana asifiwe.
Asante mchungaji.
Tungependa tuombe na hii niombe na hii familia. Ndio hata Jumapili muweze kukuja kanisani hapo KCC na mkuje na washirika wengine na hata wale wako na shida kama hiyo muweze pia kuwaongelesha. Bwana asifiwe. Wachani tuombe kama familia.
Wacha nitoe kofia kwanza.
Oh, wacha toa hiyo kofia. Kitambaa si mbaya, mama atakaa nayo.
Yeah.
Na kofia kijana atoe. Hapana, hapana, maombi itafika. Wachani tuombe, tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii familia, umewajibu, umesikia maombi yao Baba. Tunaomba amani katika hii familia Baba, hata uendelee kuwabariki na kuonekania siku zote katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu tunaomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe kanisa. Sisi ni wana JPRC, tulikuwa tuna demonstrate vile maisha iko saa hii boma nyingi. Bwana apewe sifa. Unaona mama ni wa hii chama, baba ni wa hii chama, mtoto naye ni wa ile chama, na mbele ya siasa walikuwa pamoja. Lakini wakati huu wa siasa unaona wanatenganishwa, mtoto haoni baba, baba haoni mama. Kwa nini? Kwa kitu kidogo sana tu. Sorry. Siasa. Hii siasa zinakuja, tuende pale mwezi wa 8 tuchaguane, lakini chagua yule mtu wako kwa sababu hii ni siri, lakini si wako vile. Tafadhalini, wacha tuende tuchague yule mtu wewe umeomba, yule mtu mcha Mungu, sababu inategemea ni nani unaweka kwa hizo viti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii siasa isikuje kututenganisha kwa sababu tu ya siku gani? Siku moja. After tarehe 8, ni tarehe 8 ama tarehe 9? After tarehe 9, Kenya will be the Kenya, you will be the same person. Usipiganishwe na mwenzako kwa sababu ya kukosa kujua. Bwana apewe sifa. Ukiangalia hiyo boma mbeleni ilikuwa na furaha, walikuwa wanaongea tu vizuri, lakini after wanasiasa kuingia kwao na kuwakoroga na kuwaacha pale, wameacha wengine wakichukuliana viti. Hiyo ni mawe ile unaendaga unaambiwa rushia wale, hiyo ni ile panga inaambiwa hiyo. Usijaribu tafadhalini. Na hata tukiunganisha hii mchezo imeingiana vizuri sana na neno lile tulisoma asubuhi, na kwa sababu mhubiri ni yule yule tulikuwa naye, tafadhalini sikizeni sana, ako na very good message concerning what we are going through right now. Bwana apewe sifa. Sisi as I said, sisi ni wana JPRC, hii ni wiki yetu, na J inamaanisha justice. Bwana apewe sifa. Wakati wote unaenda, just portray the justice in whatever you gonna do. Onyesha hiyo justice. Hata kama umegonganishwa na mtu, onyesha justice. Ya pili ni peace, amani. Bwana apewe sifa. Where there is no peace, there is no success. Kwa hivyo naye peace tuiweke kwa maanani sana tafadhalini, kwa sababu hata yoyote itaenda, Mimi nitakuwa after mwezi wa 9 nitarudi tu kazi mahali naendanga, nawe utaenda. Kwa nini ugombanishwe, ukose amani na mimi nikose amani kwa sababu ya watu wawili? Biblia inatuambia, imetupatia tu nafasi hii muhimu sana, tuende tuwatenganishe hawa watu. Tukiwatenganisha, kazi yetu ni kuweka amani. Bwana apewe sifa. JPR, R ni reconciliation. We reconcile. In case umenipata tukigombana na mtu mwingine, usiingilie, lakini jaribu kutuleta pamoja. Hata saa hii tuko, kazi yetu ni kwenda kwa magoti, tuwalete pamoja. Hii nchi tuilete pamoja. Unaona vile mambo imeharibika. Haiharibiki kwa sababu gani? Ndugu akinikosea ama dada akinikosea, kuna style ya unaona mtu anarusha mikono. Unarusha nini? Think twice na useme, nikirushia huyu mtu mkono, nikimleta nimemleta karibu ama nikumtenganisha? JPRC ni ya kuleta pamoja, reconciliation, maridhiano. Ya mwisho ni creation. We have given a very great opportunity. Mungu ametupatia nafasi nzuri sana ya kucreate. In the book of Genesis, Genesis ya kwanza, Mungu alianza na kuumba. Nayo sisi tumepatiwa nafasi ya kuumba. And that's why unatuona tuko na level ya green. Bwana apewe sifa. Hii ni vegetation, the creativity. We should be more creative. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu sisi hata kama tunaenda ku create mambo ya nje, hata tu create roho zetu sana. So to keep on creating more soul to the God's house. Amen. Enda ukileta souls nyingi kwa uwepo wake Bwana. Bwana apewe sifa. So let us be creative in whichever mean. Let us be productive. Let us be successful. By so doing, we are going not only to be successful outside there, even in the house of the Lord. Bwana apewe sifa. Then kitu ya mwisho, hii kura ni siri yako. Ni siri. Enda pale, hakuna utaenda peke yake, enda uvote pole pole na uende. Na tafadhali jameni, boma nyingi kwa sababu tumetenganishwa na hii mambo. Mama akisema yeye anaenda kuvotia mtu fulani, ako na hiyo uhuru. She has the right to vote for that person. Mzee na wewe, kama uko mtu wako ni huyu mwingine, you have the total right to vote for that person. After that, muende pamoja, mkule kaugali na kanyeni. Si mumeona hapa chama hii ilikuwa pili. What does that one portray? Hao watu wa siasa ni mwimbie siri. Jioni wakigombanisha watu mchana, jioni wanakuaga pamoja. Pamoja hivi. Na wengine wao hata biashara wanashiriki pamoja. Mchana wakitoka hivi wanaambia, ai jameni, ai umenisukuma leo. Lakini jioni ukiwafuata wako tena pamoja. So these people, they should not separate us from the God purpose. Amen. So tuwe werevu, hii ni kazi, is a constitutional right to vote after miaka 5, na saa hii Mungu amekupatia hiyo nafasi uende uwatenganishe. After kuwatenganisha, wewe rudi kwako na ungojee. Bwana apewe sifa. And everything will be good. After that, tusisahau na kuomba. Tusisahau na kuomba. Tusisahau tafadhalini na kuomba. Tukiachia mkono, tukiachilia tu hivi, naye shetani anapata mwanya. Bwana apewe sifa. And we have the power and authority to destroy and to crush all the weapons of the and the schemes of the devil. At the same time, the Bible says we have the right, we have the power and authority to plant and to build. We have the right now, right this the next month, to kuweka yule mtu tunataka kwa kiti. The same same Biblia inasema we have the power and authority to demolish and to destroy. The same same Bible inatuambia we have the power and authority to build. Na sasa ku build ni tujenge taifa sasa. Hatutajenga kuweka wezi pale. Hatutajenga na kuweka watu hawajui Mungu pale. Juu ya yote, JPRC inakuambia elimika na ujue kazi sasa iko kwako. Na wakati mtu wa Mungu anakosea, wakati anatoka uweponi wa Bwana, tuulize ushauri kwa Mungu na atatuonyesha. Bwana apewe sifa.
JPRC members, JPRC members, JPRC.
Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Tafadhalini tukae attention. Hii wimbo wa taifa, wakati tunaimba tunaheshimu nchi yetu, yaani nguvu yetu ya taifa ya Kenya. Sasa
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda. Na tujenge taifa letu, ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maslin Oteni. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Isaya. Mlango ni wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 20. Unasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyeyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda. Sikieni, enyi mbingu, tega sikio, ee nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, Nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamedharau yeye aliye mtakatifu na wa Israeli. Wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni. Na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuriwa. Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio msikie sheria ya Bwana, sheria ya Mungu wetu. Enyi watu wa Gomora, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Amejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona. Nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato kuita makutano. Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia mambo hayo ya nilemea. Nimechoka kuyachukia. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwomba maombi mengi, sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, mjitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni kuhukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zinapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno libarikiwe.
Bwana asifiwe tena. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 11. Anayewasomea ni Josephine Wambua na nimeokoka. Kama umefika hapo tunaweza endelea. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 11. Je, mtu wa kwenu akiwa hana dahawa juu ya mwenzake, adhubutu Hathubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Hawa hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa nanyi, je, hamstahili kutaka hukumu zilizo ndogo? Ya tatu, hamjui haya kuwa mtahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Ya nne, basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha ya haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Ya tano, nasema haya nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno haya ndugu zake? Ya sita, bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Ya saba, basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnaitakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kuwanyang'anywa mali zenu? Ya nane, mbali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mnaudhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, naamu hata za ndugu zenu. Ya tisa, hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazizi, wala wafiraji, wala walawiti. Ya 10, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala wakuanaji, wala wanyang'anyi. Ya 11 na ya mwisho, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana alibariki neno lake.
Mungu na Baba yetu, tunakushukuru na kuinua jina lako tukisema unastahili sifa zote, sisi ni wako. Hata sasa tunajiachilia mikononi mwako tukijua kwamba wewe Mungu wetu utatuongelesha ukinitumia kama chombo tu, ili Mungu wetu ukajitukuze. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Na tuketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, kwa ishara ya mkono, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema wakati wote, na haswa wakati huu hata kukiwa na baridi sana, Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Majina yangu ama jina langu naitwa Charles Waiharo. Zaidi ya yote nimeokolewa na Kristo Yesu kwa kunipenda, na mimi ni kazi ambayo Yesu Kristo alifanya msalabani kuniokoa, kunisamehe dhambi zangu na pia kunifanya mfanyi kazi pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naendelea kuinua na kulisifu jina lake Mwokozi, nikijua ya kwamba ni yeye tu anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe. Ninafurahi siku ya leo kuwa hapa KCC. Na ninatukuza Mwenyezi Mungu hata angalau kuna baridi sana. Naona bado mmejikakamua, mmekuja ili tuwakilishe neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Mahali umekalia tu, hebu jipigie makofi. Yes. Sababu kwa kweli ni kujitolea, ni commitment ili tuwe hapa siku ya leo. Kabla sijaongea sana, nataka kuintroduce, nimekuja na mpenzi wangu, mke wangu. Naweza kosa kumuintroduce nikose mahali pa kulala. Bwana asifiwe. Yes, asimame tu atusalimie hivyo mahali ameketi. Amen. Yes. Asante. Tuko namna hiyo, watoto wetu tuko nao hapa, nafikiri wako church school. Tuko na watoto wawili, Mungu ametubariki na wao, na bado Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa wakati huu na msimu huu ambao ni wa kupiga kura. Bwana asifiwe. Na ukiwa wakati wa kupiga kura, sisi tukiwa Wakristiano tumeitwa ili tuwe na msimamo mzuri. Na siku ya leo tumekaribishwa na kamati ya JPRC ikiwa ni siku yao. JPRC, hata nilikuwa namuuliza Elder kwa Kiswahili ni kusema nini? Bwana asifiwe. Sababu sijaisikia wakisema kwa Kiswahili, pengine tutawekea changamoto ya kwamba JPRC team next time mtuarifu haya mambo kwa Kiswahili ili tukielewe zaidi. Na nikaelewa ya kwamba hii ni kamati ya haki, amani, upatanisho pamoja na uumbaji. Bwana asifiwe. Na wakati huu wako na mada yao ambayo wametuletea ya mwaka huu, ambayo ninasema ya kwamba imekuja wakati ambao unafaa. Na mada ya mwaka huu inasema ya kwamba mashauriano wala sio makabiliano. Bwana asifiwe. Angalia mwenye mko na yeye hapo jirani yako, mwambie mashauriano wala sio makabiliano. Kwa hivyo hiyo ni kusema ya kwamba hata kama mimi nitasimama na chama kipi ama kigani ama nitasema nini, hautakabiliana na mimi. Bwana asifiwe. Ile kitu utafanya, tutashauriana. Na tumepewa kitu mzuri sana hapa ya chama ya mboga na ingine ya ugali. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakaa pale chini ninawaza chama ya mboga na ugali ni kwamba wanasiasa wanatudanganya na hatujui ya kwamba mboga lazima ikuwe na ugali na ugali lazima ipatikane na chama, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri ujue wewe wa mboga na wewe wa ugali, sisi wote lazima tushikamane ili tuteremke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hivyo wakati huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nitaenda direct kwa masomo ambayo tumesomewa kwa urefu, ikiwa ni Isaia 1 kuanzia mstari wa 1 mpaka 20, na tunawaona wana wa Israeli wakiwa wametumiwa Isaia. Wametumiwa Isaia sababu ya nini? Sababu wameanza kulegea, wameanza kuondoka katika ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa amewakusudia katika maisha yao. Bwana asifiwe.
Wanaonekana ni watu ambao hata wameachana na sheria za Mwenyezi Mungu, hata wameanza kuchanganyana na wale wengine. Na wakati tunaona wakiwa kwa hiyo setup, tunasikia kuna wanagomora pale, tunasikia pale kuna wengine wa Yerusalemu. Israeli walikuwa wamegawanyika kwa Yuda, walikuwa wamegawanyika na walikuwa wamefika mahali wamekuwa ni wengi na wameanza kuomba desturi na mila za watu wale wengine. Bwana asifiwe. Wako Wakorintho nao tunawaona wakiwa pale na wao wamechanganyikana. Na Korintho ilikuwa ni mji ambao ulikuwa kama Nairobi. Kila mtu alikuwa anakuja kufanya biashara katika Korintho. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anakuja na desturi na mila za kwao analeta katika Korintho. Nao Waisraeli tunawaona na wao wamechanganyikana, mpaka Mungu anakasirika, anauliza hata ng'ombe mwenyewe anajua mwenye anampea majani, lakini watu wangu wameniasi, wameniacha na wameanza kufanya mambo zao. Nao Wakorintho tunaona na yeye Paulo akiwauliza, nyinyi ni Wakristiano. Na ukisoma katika Wakorintho moja hapo moja, yani Wakorintho wa kwanza moja, tunamuona Paulo wakati anakuja kwa Wakorintho kuandikia barua, anawaambia ninasikia ya kwamba kati yenu kuna migawanyiko, na hiyo migawanyiko inaletwa na watu ambao kusudio zao ni different. Na ni vizuri tujue ya kwamba katika zile vijiji tunaishi, hata tukisema sisi ni Wakristiano tuko kitu kimoja, migawanyiko italetwa kati yetu na mambo kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Ukikaa kwa plot ambayo kwa upole iko na kabila hili na hili na lile lingine, ni vizuri ukikuta kwa choo kumemwagwa samaki, ni nani amemwaga? Ukikuta githeri imemwagwa kwa choo na hakuosha, ni nani alimwaga? Kaimurakia. Bwana asifiwe. Na mafarakano inaanzia wapi? Hapo. Kwa hivyo ni desturi za sisi kama binadamu kuanza kugawanyika katika migawanyiko ambayo tunakutana nayo kimaisha. Bwana asifiwe. Mimi ni wa Ugali, ule mwingine ni wa Bo. Mimi ni wa Azimio na wewe mwingine ni wa yeah? Yes. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo tunafunzwa ya kwamba sisi ni Wakristiano na lazima tukuwe na msimamo mmoja katika Kristo, sababu watu wengi wanatuangalia. Na katika mabishano ambazo hazina njia ndio tunatupa, wanasema kutupa bao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Nitapeana hadithi fupi ambayo nilikuwa nimepeana katika ibada ya kwanza, ya kwamba nilikuwa natafuta jina ya tiger kwa Kiswahili na mimi nikakuwa Mswahili kabisa, anaitwa Simba Marara. Bwana asifiwe. Kulikuwa na Simba Marara na punda, na wakati walikuwa wanakaa mahali pamoja, punda wakaanza kuwa wanaongea sana na Bwana Simba Marara. Na punda siku moja akamwambia Bwana Simba Marara ya kwamba nyasi hata ukiona inakuwaga ya rangi ya bluu. Sijui bluu kwa Kiswahili ni samawati, hatuelewi, tutaita bluu tu, si ndio? Iko na rangi ya bluu. Naye Simba Marara akamwambia hapana, nyasi ni hii, na nyasi hii hata wewe ukiangalia ukiwa hapo ni rangi ya kijani kibichi, ni rangi ya green. Bwana asifiwe. Na wakawa wanabishana sana mpaka wakakorofana, wakapelekana mpaka kwa mfalme Simba. Bwana asifiwe. Wakati walipokaribia tu karibu na mfalme Simba, punda akaanza kushout akiwa mbali, mfalme, mfalme, wacha nikwambie kitu moja. Huyu Simba Marara anasema nyasi ni ya kijani kibichi, na mimi ninamwambia nyasi inakuanga ya bluu. Mfalme mkuu, si nyasi ni ya bluu? Naye mfalme akasema kwa ukweli nyasi ni ya bluu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui wewe unaona nyasi ni ya kala gani? Bwana asifiwe. Na ndiposa na yeye Paulo, turudi kwa maandiko, ndiposa na yeye Paulo anakuja anawaambia Wakorintho ya kwamba nyinyi Ambao mmeokoka, na nasikia mkikosana kidogo, hata bibi na bwana mnapelekana kotini. Sijui kama wewe uko hapo, ukikwaruzwa na jirani yako kidogo hivi wasifu. Bwana asifiwe. Na huyo ambaye unapeleka kwa chief ni wa imani yako, ni ndugu yako, ni dada yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe uko hapo unaulizaga kuna watu ambao wanaulizaga akaginyari reke akagera laini yako ni akamenya kwa chifu mara moja, mnapelekana kotini na anawauliza nyinyi hamujijui. Bwana asifiwe. Nyinyi mnapelekea watu kesi zenu na mjui ya kwamba nyinyi mko na hata nguvu ya kuhukumu hata malaika. Bwana asifiwe. Mwangalie ndugu yako ambaye ama dada yako mmekaa na yeye, mwambie ako na nguvu ya kuhukumu malaika. Mara mingi hatujui sisi ni kina nani, na sisi tukiwa tumezaliwa mara ya pili katika Kristo, ni vizuri tujue ya kwamba sisi ni viumbe ambazo Mungu amepatia nguvu mingi zaidi. Bwana asifiwe. Mungu ametuheshimu mpaka malaika, ni vizuri ujue aliumbika sababu yako ili akuwe akikusabu. Bwana asifiwe. Ukiomba ombi kwa Mwenyezi Mungu, wakati jibu inapatianwa, ni nani message wa kukuletea? Nani messenger? Malaika. Wacha nikwambie kitu moja, wewe uko na mamlaka kuliko malaika. Bwana asifiwe. Mungu amekupenda jinsi hiyo. Mungu amekupenda jinsi hata ya kutoa mwanawe Yesu Kristo aje akufe sababu yako. Kwa hivyo ni vizuri kujua wewe mamlaka ambayo uko nayo, ndiposa wakati wewe unakaa chini ujue wewe ni kiumbe ya aina gani. Bwana asifiwe. Ndiposa wakati uko pale kwa kijiji, wakati huyu anasema ugali na mwingine mboga, ni vizuri ujiulize hii nyasi ambayo tunapigania ni ya blue ama ni ya green? Bwana asifiwe. Hii hadithi inaendelea hapo kidogo, inasema ya kwamba punda alienda akiwa na malingo ya kwamba yeye ni mshindi na ameshinda. Bwana asifiwe. Lakini na yeye Simba Marara akahukumiwa miaka 5 bila kuongea. Lakini wakati Simba Marara alipoenda nyumbani akaona hajaridhika, hajatosheka. Ni vizuri uambie ndugu yako ama dada yako ambaye mko na yeye hapo ya kwamba wakati wa uchaguzi ukifika, kuna watu hawataridhika. Kuna watu hawataridhika. Na hapa ndio ninasema ya kwamba wewe ukiwa kwanza katika hizi siasa, na nitataka kuongea katika kwanza hizi maneno ya siasa, sababu huu ndio nyakati, wakati huo ya kwamba wakati wa kutengeneza ile stakabadhi ama speech yako ya kusema siku hiyo, ni vizuri umwambie hata mwenye unafuata atengeneze zikiwa mbili, moja ya ushindi na moja ya kushindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika akili yake asiweke ya kwamba lazima nishinde. Hata wewe kwa akili zako, wakati wa majibizano, wakati wa mashauriano, ujue ya kwamba asiyekubali kushindwa asiyomshinda. So wakati ataambiwa ameshinda, atatoa karatasi ya pande ya right, atoe asome speech ya kushinda. Na akiwa ameshindwa bado ako prepared, sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani, atatoa hii ingine asome ya kwamba mimi nimekubali kushindwa na mambo iko sawa, sababu kuna miaka ingine 5 inakuja. Bwana asifiwe. Sababu sisi ile kitu ambacho tunaitwa sisi ni kwenda kutafuta nini? Amani. Bwana asifiwe. Kushauriana tutafute. Tunamuona Simba Marara anarudi kwa mzee Simba, anamwambia mzee mfalme mkuu, nimekuja kukuuliza swali tu moja. Kwa ukweli nyasi ni ya blue, ndio nitoke hapa nikijua kweli inakuwaga ya blue ama ni ya green? Mfalme Simba akamwambia, wacha nikwambie Simba Marara, nyasi ni nani hajui inakuwaga ya kijani kibichi? Nyasi ni ya green. Sasa Simba Marara amechanganyikiwa, anauliza mfalme, na mbona wewe ukanihukumu sababu ya kusema nyasi ni ya green Na sasa umeniambia tena ni ya green. Na ukawacha ule jamaa aende akiwa na pride, amenishinda na ako sawa. Na yeye mfalme akamuuliza, wewe una nini na nyasi? Wewe ni mlaji wa nyama, una nini na nyasi? Unabishana na nini na donkey? Your intelligence. Wewe ni mtu mkuu, na ndio maana niweza kusema wewe jijue wewe ni nani. Ndio katika mabishano ndogo ndogo katika siasa, mabishano ndogo ndogo katika kijiji, mabishano ndogo ndogo ya mipaka, mabishano ndogo ndogo ni nani alimwaga samaki kwa choo na hakuosha, mabishano ndogo ndogo ya ile laini ya kufua nguo ya wamama, Bwana asifiwe, katika ploti, tuachane na sababu wewe lazima ujujue wewe ni punda ama ni simba mara. Usikuwe simba marara mwenye hajui position yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe angalia mwenzako, mwambie wewe ni simba marara. Ni vizuri ujijue. Wewe ukiwa Mkristo umeitwa uende pale, wewe ukisema Azimio na mimi nakwambia haina shida, haina shida. Ni makubaliano, sio mabishano. Ni kukuja tuelezane. Kama kwa kweli siwezi kukutuma kitambo tulikuwa shule tulikuwa tuna debate, tunasema na kuomba uvuke sakafu. Bwana asifiwe. Na hata wakati huu tunapofanya mashauriano, ni vizuri wewe ukiwa simba marara, kaa position yako. Hata wewe ukisema nyasi ni ya blue, mimi niko hapa ninajua ndani yangu ni ya green, sababu mimi I am a Christian, I am of a high standard, I understand these things. Bwana asifiwe. Na mbona tubishane? Mbona tutupiane mawe? Kama nitashindwa wewe uvuke sakafu, ni vizuri tutafuta a ground ambayo ni neutral. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninajua watu wengi katika roho zetu hatuna pengine ile amani, na hiyo amani mara mingi ukiikosa ndio inatumanga hata mtu ukimkanyaga kidogo tu anaulizwa atakayao nini. Bwana asifiwe. Lakini sio kupenda kwake, ni sababu ndani yake kuna unresolved issues ziko hapo ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hizo issues ambazo pengine zinatuma ukose amani ndani yako, ndio inatuma ukose kuwa na ile mafikirio ya kutafuta makubaliano na mashauriano. Bwana asifiwe. Mkristiano anaitwa kuketi chini pamoja na wale wengine, akae na wao waulizane, sababu yeye yako na amri za Mwenyezi Mungu ambazo ziko hapo ndani ya roho yake, ambazo hizo amri tunasema kumenyerera watho wa Ngai nokuo kumenyerera muoyo na ũũgĩ irĩkanĩro cia Mwathani. Tuendelee kidogo. Ratiri ya ma nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo gĩthime ũmenye kana nĩguo. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Bwana asifiwe. Vile wewe unashauri wale wengine, hivyo ndio wewe unaenda ukiangalia sheria za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitapatiana pengine point tu nne ambazo ziko katika Mathayo, sababu ile amani tunahitaji lazima tuitoe kutoka ndani yetu ili tuweze kuwasiliana na wale wengine. Nataka kusoma Mathayo 5 mstari wa 23 na 24. Media niwekee hapo. Mathayo haya 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, tuendelee. Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka. Bwana asifiwe. Ukijua ya kwamba wewe na ndugu yako hamjashikana, hamna makubaliano, ni vizuri hata ukikuja katika nyumba ya Mungu ukumbuke wakati unatoa ibada. Na huyu ni Yesu Kristo alikuwa anafunza watu wakati wa mlima, anasema ya kwamba enda kwanza ukubaliane na ndugu yako, wachana na hiyo sadaka unataka kutoa.
Wachana kutoa na hiyo dhabihu unataka kutoa. Na ndio tunaona Wanaisraeli walipokuwa wakitoa dhabihu zao zinakataliwa na Mwenyezi Mungu. Anasema mimi sihitaji hizi dhabihu, ile kitu ninahitaji ni wewe na roho yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba amani ni ya maana kuliko dhabihu. Bwana asifiwe. Enda utafute amani na ndugu yako. Na Biblia katika Waefeso inatuambia Ephesians 4:26, niwekee Ephesians 4:26 ya kwamba Waefeso 4 mstari wa 26 inatuambia nini kuhusu kwenda kuelewana wewe na ndugu yako, kwenda kutafuta amani. Waefeso 4 mstari wa 26 tusome: muwe na hasira ila msitende dhambi. Kukasirika ni kawaida. Bwana asifiwe. Lazima utakosewa ukiwa unaishi katika haya maisha, lakini ukikosewa usitende dhambi. Dhambi ya kwanza ambayo utatenda, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana asifiwe. Ukiwa umewekwa uchungu na ndugu yako, usikubali jua ichomoke na imalizie pale mwisho ukiwa bado wewe umeweka uchungu ndani yako. Huo uchungu utakolea ndani yako na utazaa kitu ambayo ni mbaya. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakanyagwa, unatoka jina lingine ambalo sio nzuri, unatusi, unataka makabiliano, sababu kuna uchungu uliowekwa ndani yako na haujatoka. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huo uchungu twende nyumbani tuombe msamaha na tusamehe ndugu zetu, ndiposa na yeye Mungu akiwa juu mbinguni atakusamehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho umeweka ndani ya roho yako ambayo inatuma usiongeleshe ndugu yako, jirani yako, ambayo inatuma wewe mwenyewe ukue uko na bitterness, ni vizuri utafute huyo mtu, na ukimkosa kabla jioni ifike, ni vizuri umpigie simu. Bwana asifiwe. Na mimi sijasema uweke kwa Facebook, sababu siku hizi mnatafuta tu tukosane kidogo, utafute kashifu yangu, utafute mahali utaniona kwa kona baya, umekuwa paparazi, unifuate uweke kwa Facebook. Bwana asifiwe, uniharibie jina. Bwana asifiwe. Niwekee Mathayo 18 mstari wa 17. Matthew 18 mstari wa 15. Weka Matthew 18:15. Ninamaliza. Bwana asifiwe. Yes. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Bwana asifiwe. Wewe na yeye. Tukikosana na wewe, wacha kunifanya prayer item kwa fellowship yenu. Tafadhali naomba tuombee Waiharo. Unajua ako hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anatupatia njia. Niite mimi na wewe tuongelesha, tukue na mashauriano. Mimi na wewe ukiwa ndugu yangu, mimi na wewe ukiwa jirani yangu, mimi na wewe ukiwa ugali na mboga. Bwana asifiwe. Tukae mimi na wewe tuongee tukiwa pamoja. Kitambo kidogo, wakati wa kina Elder Robert walikuwa wanaandika barua. Sasa saa hii barua ilikuwa mzuri, pengine i fall into the wrong hand. Mimi sijui, tumekuwa sasa watu wa simu. Simu zinafanya kazi haraka sana. Ukikosana na mimi tu kidogo, umeshawasiliana na watu 10. Umeweka mpaka kwa mitandao, tumekosana na wewe. Biblia inatufunza nini? Yesu anatufunza siku ya leo, tukitafuta mashauriano bila kukabiliana, ni kuite mimi na wewe ana kwa ana, sio kutumana, ana kwa ana, tuongee mimi na wewe tukiwa pekee. Tukikosa kusuluhisha, lakini lazima tukisuluhisha, umempata ndugu yako. Tukisuluhisha mafarakano haitapatikana. Tukisuluhisha hii chama ya mboga na ugali imekuwa moja. Tulieto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho waliambiwa ya kwamba tigai kugayania Mwathani.
Bwana asifiwe. Jesu tingi ni gĩtina. Yes. Jesu tingi ni gĩtina kĩmwe. Sisi wote ni wa Yesu Kristo. Tafuta patanisho katika Yesu Kristo, ongea na ndugu yako. Lakini hii inaweza shindikana, sababu unaweza kutana na ndugu ambaye amekukosea, umeomba msamaha na hataki kusikia. Sasa utafanya nini? Weka 16. 16 inasema nini? Mathayo 18:16. Kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja ama wawili, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno lithibitike. Bwana asifiwe. Hajasema, Yesu Kristo hajasema tukwanirire. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba sababu tumekosa kuelewana mimi na wewe, wacha nitafute mtu mwingine mmoja ama wawili, na inasema ni mtu ambaye mnajuana, mko na imani moja, the same values, ningekuwa kihogo kia mundu. Bwana asifiwe. Tena alete maneno mengine. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ataweza kuongea na alete suluhisho, muongee mkiwa watatu. Sasa akikosa kusikia hayo, huyo mwenye mnaongelesha, Biblia inasema nini? Twende 17. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Bwana asifiwe. Kanisa hujaambiwa ukuje uombe chairman ruhusa mic hapa, ukuje uongee hapa ati fulani amenikosea. Hapana. Kanisa, enda kwa mchungaji. Aza, enda kwa elders. Enda kwa mtu katika kanisa ambaye anaweza wapatani. Bado tunatafuta patani. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa ana emphasize kitu moja, mashauriano sana. Mashauriano sana. Kabla tukabiliane na wewe, mashauriano. Bwana asifiwe. Haya. Anasema na awe kwako mtu na asiposikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa ni nani? Ama mtoza ushuru. Unajua wakati wa Yesu Kristo mtoza ushuru alikuwa ni tax collector. Alikuwa mwizi, alikuwa mtu ambaye ni mbaya, alikuwa mtu ambaye alikuwa anaonekana ni mwenye asifiwe. A Gentile ni nani? Ni mtu ambaye haamini. Ikifika hiyo stage nyingine ya kwamba hatujasikizana na wewe, kwa kweli Biblia inasema tuachane na wewe na tujue ya kwamba wewe sio mmoja, wewe sio mmoja wetu, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tujue ya kwamba kuna njia mwafaka ambayo tumepewa na Yesu Kristo, ambayo sio tukikosana tupelekane kotini. Hapana. Tumepewa njia na Yesu Kristo, tukikosana tukae chini, tuongee, tuwasiliane na tunote ya kwamba hiyo amani unatafuta kati yako na ndugu yako ni ya maana kuliko kuja hapa kwa madhabahu. Ni ya maana kuliko ibada ambayo unaweza mtolea Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika roho zetu, wakati tunapoenda pale nje tukiwa Wakristiano, wakati tunapopiga siasa, wakati tunapoongea, ni vizuri tujue ya kwamba sisi we are ambassadors. We are ambassadors of Christ. Watu wakisikia ukiongea kuhusu hizi siasa na nini, watakuwa associate na Kristo. Wewe wakati uko pale nje, ni suluhu unatafuta kati ya mtu na yule mwingine, ama hata wewe uko pande ya kutupa mawe. Bwana asifiwe. Sisi tukiwa watu wa mwili mmoja, sisi tukiwa watu ambao tunasema Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yetu, twende pale nje tufanye siasa ambazo ni za maana, tufanye siasa ambazo zitaweza kuleta upatanisho, tufanye siasa ambazo ziko na haki, na tuwe watu wa kushauri watu ya kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunashauriwa siku ya leo na JPRC, twende pale, let us be representatives of Christ.
Na tukumbuke ya kwamba kuna hii wimbo huimbwa na pengine tutaikumbuka ya kwamba sisi tukiwa Wakristiano, we have something extra. Na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩ tũhetwo roho no rĩagatũma cambio nĩ andũ atĩ na ithuĩ sisi tumehukumiwa kuliko wao. Na yeyote atakayeenda katika hizi siasa atume Yesu Kristo ama Christianity ionekane ni kama inapakwa uchafu, Roho Mtakatifu anasema tuliatuire kumake tumehukumiwa kuliko wao, tutikoherwo ori kana ri. Bwana asifiwe. Nini ndaiga? Bwana asifiwe. Kwa hivyo twende huko nje tutafute amani, tuangalie ndani ya roho zetu, huyo ndugu yako ambao huongeangi na yeye, huyo wengine hata tujaongelesha wazazi sababu kuna kitu waliweka ndani yetu iko na uchungu. Huyo jirani ambaye hujaongelesha, siku ya leo let us do practical. Wakati huu na msimu huu wa robo hii ya mwaka tunasema ni kutenda, ni watendaji wa neno, sio kusikiza tu neno, tunaenda nyumbani hatutendi. Bwana asifiwe. Huyo jirani ambaye ameweka uchungu ndani yako, huyo mfanyikazi mwenzako ambaye ameweka uchungu ndani yako, huyo ambaye mlidivorce akaweka uchungu ndani yako, huyo ambaye wengine wameweka uchungu mpaka kwa Mwenyezi Mungu, mbona hili liliendelea hivi, mbona hili liliendelea hivi. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuachilia na kupata upatanisho. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kushauriana na kutafuta suluhu. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu Kristo anasema tusamehe, tusamehewe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hapa ukipiga magoti kila siku, usamehewe, usamehewe, lakini bila wewe ku let go na usamehe, Biblia inasema huwezi samehe. Tusamehe ili tusamehewe. Na kusamehea mtu ni kuondoa mzigo kwako. Na ninajua ya kwamba anaweza kuwa alikukosea sana, anaweza kuwa alikukwaruza sana, anaweza kuwa yeye ni mzigo sana katika maisha yako, lakini siku ya leo tunaenda kupatanisha, tunaenda kushauriana. Na kama ni mtu mwenye hautaweza kufikia, Bwana asifiwe, ni wakati wa kupiga magoti na useme ya kwamba lile deni ambalo niko nalo ama ako nalo langu la kutoa msamaha, mimi nimeghairi, nimeikataa. Mimi katika jina la Yesu Kristo nimemsamehe, hata kuwa mzigo kwangu tena. Bwana asifiwe. Hetu maundu tukugiria tuthie rugendo. Bwana asifiwe. Na sababu hii ni safari ambapo tunaenda sisi wote na tunataka kwenda juu mbinguni. Kuna vitu ambazo dogo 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 zitatuma tusifike kwa Mungu juu mbinguni, ama Mungu akose hata kutusikia. Bwana asifiwe. Utu tudogo tudogo ndĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũndoragia ithĩna ma nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ oi oi ngũgĩka atĩa. Tusimame wote juu. Rĩu nĩndatigwo na niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Mkono juu, sisi wote. Mungu na Baba yetu, tunakushukuru na kuinua jina lako. Na Mungu, wewe unastahili sifa zote na utukufu. Mwenyezi Mungu, siku ya leo tunaomba Mungu wetu utatuondolea uchungu wote katika roho zetu. Mungu na Baba yetu, mtu yote ambaye tumebeba katika roho zetu tunamsamehe katika jina la Yesu Kristo, hata kuwa mzigo kwetu tena. Sisi tunataka kupata uzima wa milele, na tunajua hatutapata uzima wa milele tukiwa tumebeba mizigo, na unatuambia tulete mizigo yote kwako, sababu Mungu wetu na Baba yetu, wewe utatupumzisha. Jioni ya leo tunaomba upatanisho.
Jioni ya leo tunaomba kuwa washauri, Mwenyezi Mungu. Jioni ya leo tunaenda kusambaza amani yako, sababu Mungu wetu unastahili sifa kutoka vinywani vyetu, unastahili sifa kwa matendo yetu. Mwenyezi Mungu, kwako tunajiachilia siku ya leo, tukitaka kwenda kuishi maisha ya Ukristiano, maisha ya amani, maisha ya haki, ili Mungu wetu aweze kutubariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Be blessed.